Hello guys, my name Director Shadeah. Habari za siku nyingi. Leo tunakutana tena kwenye hii tutorial. Nawatengezea tutorial ni jinsi gani niliweza kufanya rangi ambayo mtaiona hapa kupitia DaVinci Resolve 19. Tulipotezana kwa muda kidogo. Nilikuwa busy. New nimerudi, nimewaletea hii tutorial. Footage yetu ndio hiyo hapo ambayo mmeiona, before after. Footage yetu ni ya Lumix au Panasonic S1H. Location ni Iringa. Sasa naenda kuwaonyesha njia gani ambazo nilitumia. Sikutumia nodi nyingi, nilitumia nodi chache na nikapata matokeo mazuri kama mnavyoona. Haya, sasa nataka tuanze ni njia gani ambazo nilipita mpaka nikapata hii look. Ni simple tu kutumia CST yoyote wala Dehancer wala SS. Nilichokifanya nilitumia normal. Hii node ndio ilikuwa node ya mwanzo kabisa. Hizi zingine hizi nilihadi tu baada ya hizi node zingine. Hii ilikuwa ndo collection yangu. Contrast ilikuwa 1.306. Pivot ni 0.435. Saturation nikahadi saturation 66. Highlight ilikuwa 30 point, nilishusha ikawa 30.50. Tukarudi kwenye temperature, nikashusha mpaka 270. Then tint nayo nikaishusha mpaka 8.50. Baada ya hapo nikaja kwenye LUT package. LUT zangu, nina LUT nyingi, zipo nyingi sana. Kama unahitaji naweza hapa kwenye LUT package naweza nikakupatia. Nina Sehado, hii ni nzuri sana, nzuri sana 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 sana. Hii the Sehado ni LUT nzuri sana, naikubali sana. Alafu kuna Malted, hii kali sana, ndo ambayo hapa nilitumia hii hapa Malted. Niliadi hiyo ikaniletea matokeo haya. Picha yangu ikawa giza kabisa, before after. Baada ya collection nikaadi LUT yangu ambayo hiyo unaiona imeleta giza, imeleta nilichokifanya sikupunguza opacity wala nini. Nilichokifanya nikaja kwenye hii node nikaadi node, nika adi node, nikaja nikashusha shadow. Shadow nadhani hapa unaiona iko kwenye red kuna pointi 2, kwenye blue kuna pointi 2. Baada ya hapo nikaja nika select hapa pen yangu hapa, then ikaniletea kwenye blue nikashusha. Nadhani unaona hapo, nikashusha, mwanga ukazidi kupungua, hiyo black ikaongezeka, na blue yangu pale juu ikashuka. Baada ya hapo nikahadi map. Hii map ni hii tunaitaga map, the maps. Hapa ukisearch map unaikuta hii, nikahadi hapa kwenye node. Nilichokifanya inakuwa hapa, inakuwaga kwenye beta, then mimi nilichokifanya nikaweka fast, then nikachezea hizi mpaka nikapata haya matokeo. Yaani unachotakiwa perimeter iende, yani upeleke hizi namba mpaka huku nyuma upate weusi, yani kusiwe kuna weupe wowote, yani weupe ubaki kwenye mtu tu awe ameselektiwa yeye tu. Then hii nyingine unaweza ukaiwasha kwa ajili ya soft, afu hii ya chini kabisa unaiwasha hii, maana inakuwa then una add blur mpaka hizi blur zitokee hivi pembeni, ili isiweze kuaffect sehemu zingine ambazo, yani isionyeshe matokeo ya nyuma kwenye ngozi au kwenye nguo. Baada ya hapo unatoa hii ya juu, una event, afu unatoka. Nilichokifanya kwenye hiyo nodi nilichokifanya nikaenda ni kwenye hii curve yangu nikashusha. Nadhani nikishusha unaona kuna mwanga hiyo ya nyuma inashuka. Nadhani mnaona. Naweza nikapandisha, naweza nikashusha. Ina maana hapo mimi nachezea nyuma tu. Baada ya hapo nikahadi hii nodi. Hii nodi ilikuwa ni shadow, nilipandisha shadow ili kuondoa ule weusi. Shadow ilipanda mpaka 50. Nadhani ngoja nitoe tuone. Ilikuwa hivi. Aha, then nikahadi 50 shadow. Nadhani unaona before after ikawa hivyo. Baada ya hapo nilichokifanya nika select, yani unaona ni qualify hapa, nika select, ngoja tuzime na watole mfano. Nika select hivyo qualifier. Nadhani mnaona hapo. Nika select ya hiyo sky yangu tu, afu then nikatafuta sasa blue yangu ambayo naitaka mwenyewe kwenye, unaweza ukaweka rangi yoyote hapo, yani ambayo unaihitaji. Ndio nilichokifanya. Ilikuwa hii, nikatafuta sky yangu hiyo nikaipunguza highlight, nikaongeza na blue kidogo, nikapata matokeo hayo. Baada ya hapo hii nodi haikuwa ina kitu chochote. Nadhani hata nikizima mnaona hii nodi ilikuwa haina kitu chochote. Kwa hiyo nilichokifanya, hii nodi ya mwisho nilichokifanya nikahadi Cosmo. Hii wengi wanaijua Cosmo. Then ngoja tutole mfano ambacho nilikifanya. Nienda kuadi Cosmo, nikaiadi, then nika select kipeni, afu nika select sehemu ambayo naitaka. Yes, kaniletea matokeo haya. Baada ya hapo nikashusha hii sharpen texture, nikapandisha magenta au yellow pink, nikapandisha. Nadhani mnaona ikawa hivi. So kitu ambacho nilikifanya hapo ndo hii hapa. Nadhani mnaona. Kwa mimi skin tone yangu niliipata kwenye Cosmo hapa, na hii ndo node ilikuwa ya mwisho kabisa. Hii ilikuwa haina kitu chochote. Baada ya hapo nikaadi hii node, nika add serial before, nikaja hapa nikaweka frame mbili, maana ni noise, nilikuwa napunguza kidogo kama kuna noise ziondoke, yani nikaweka 3.3, then chini chroma nikaweka 1, sababu picha yangu haikuwa na noise, nikaweka tu kidogo kwa mimi mwenyewe, yani kutaka labda kama kuna noise yoyote iondoke. Ndio nikapata matokeo haya ambayo mnayaona, yani nodi 1 2 3 4 5 6 7 8, nilipata kitu hiki. Kamera yetu ilikuwa ni Lumix.
Nishahitaji hapo mwanzo ni asante sana kwa kunisikiliza. My name Director Shadeah from Dar es Salaam. Ukihitaji LUT, ukihitaji plugins yoyote ikiwemo Dehancer, Cars Toolkit, Filmbox, plug yoyote ni cheki na nitakupatia. Asanteni. Pull up.